Wadau mbalimbali wameendelea kuchangia madawati baada tu ya kuridhishwa na azma ya serikali ya awamu ya tano kuondoa changamoto zinazokabili sekta ya elimu hapa nchini. Saleh Masudi yeye anakuja na taarifa kamili.
Wadau hao wa elimu wamethibitisha hayo walipofika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuchangia fedha kwa ajili ya kuunga mkono kampeni ya serikali ya kumaliza tatizo hilo la madawati nchini.
Tumeamua sisi tusiwe ni watu wa kuvuna tu, lakini vile vile tuweze kwenda basi kule shambani ambapo ndipo chanzo kabisa cha wale wanafunzi wetu tunaowapata, tuweze kuwasapoti waweze kupata mazingira mazuri ya kuishi na mazingira mazuri ya kusomea, na hatimaye basi tuweze kupata wanafunzi waliokuwa bora katika taasisi zetu.
Tumeona kwamba na hili tuwe na sehemu ya kuanzia kuchangia katika swala zima la kumsapoti na kumuunga mkono mkuu wetu wa mkoa, kisha kumuunga mkono mtukufu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
FDA ni kazi za kitaalamu, zinatumia vijana ambao wamesoma vizuri kuanzia shule za msingi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama watasoma vizuri shule za msingi katika mazingira mazuri, basi watakuja kuwa wataalamu wazuri wa masuala ya madawa, usalama wa chakula, vipodozi pamoja na vifaa tiba.
Akipokea hundi hizo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameendelea kuwashukuru Watanzania kuiunga mkono kampeni hiyo.
Na sisi kama serikali ya mkoa tunamuonyesha tu rais ya kwamba ndoto yako inatimia, na wanaoitimiza ni hawa ambao unaona usiku na mchana wanajitoa kwa ajili yako kuunga mkono kazi uliyoitiwa ya kuwatumikia Watanzania wanyonge na maskini, hasa walioko na ambao hawana nafasi ya kusikika na kusema.